Not to the flesh, to live after the flesh. Don't want to live after the flesh. For if ye live after the flesh, ye shall die. But if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. 14. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of Mungu. Baba, twaomba ukalibariki neno lako, ivujavuje, patie ufunuo tukienda kulinena, ukalitakase na ututakase, na Bwana ukalitumie ndani yetu, ituinue, ponye, na litupatie ushindi maishani haya, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana unisaidie na kutegemea, shuka chini na Bwana uchukue mamlaka yote. Nena nasi na mahitaji kwa mbele zetu, najua Bwana utayatimiza, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. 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 Jumapili tulikuwa tunaongea kuhusu hii vita, the spiritual conflict ambayo inakuwa inaendelea, na leo kwa neema za Bwana nataka nifike mahali fulani, na mimi naomba Mungu atatusaidia. Amen. Nataka sote tuwe macho kwa sababu labda sitachukua muda mrefu na ningetaka utoke hapa na kitu. Najua tuko safarini. Bwana asifiwe sana. Tuko safarini, kama unafika mahali kiu kinazidi na kiu kinakuwa kwanza, kama wakati huu Kenya kuna njaa na shida. Katika safari unasikia vizuri sana. Yes, kuna mahali kanatoka. Just bear with us. Kutumika zime. Amen. Na sita move sana. Sitatembea. Najua nikitembea koti inagusa, ina adjust, hata tai ina adjust. Sitatembea sana. Bwana asifiwe sana. Ukiwa huko mahali pa jangwa au mahali unasafiri, ukipata mtu anakupatia maji, you really appreciate. Because water is a rare commodity in such circumstances and places. Huko Northeastern, Marsabit na kwingine wanaenda maili na maili na maili kutafuta maji ya kunywa. Kwa hivyo mtu akiwa safarini, kuna mahitaji mengine inakuwa makali sana. Nilikuwa naongea na ndugu mwingine kitambo. Are you okay now, Melchizedek? And he told me he was a teacher. I don't think he has retired. Maybe he's still teaching. Where he was teaching, those sides of Kitui, hawakuwa wanapata maji. So they were using Sprite. He was using Sprite to cook ugali. Na nilikuwa nafanya hiyo hesabu. Naona Sprite vile inachemuka. Ukiiweka kwa jiko, yote labda itaenda na moto. Na akaniambia huko ni kubaya. Those are many years ago.
Kwa hiyo kwa mtu kama huyo, ile kitu alikuwa anahitaji sana ni kitu kinaitwa maji. Na tukiwa hii safarini, kuna vitu tunahitaji sana ya kutusaidia kuishi hii maisha ya kiroho. Amen. Na hiyo ndio nataka tuangalie kidogo. Na Bwana atusaidie. There are things we need so much. Ukiwa kwa vita, mahali popote kuna vita, unakaa ukiwa katika hali ya tahadhari. You cannot settle. You are always on tiptoe. Because you know anything can happen. Na mtu halali sana. Are we together? Unakaa ukiuliza kutapambazuka lini? Amen. Nataka kuona nje, nataka kuona pale niko, nataka kujiona. Na ndio tunafanya hii kwa neno, kwa sababu neno tumepewa. Na neno ndio linatusaidia kwa kila kitu. Is our protection, is our shield, is our defender, is our sharp two-edged sword. It is our provider. And you must know who is your enemy. And your enemy is not your brother. Your enemy is not your sister. It is not even your relative. Your enemy is the devil. Na tukasoma Jumapili, ile vita ilikuwa juu. Na unaweza kusoma hata katika Danieli 12 iko pale. Danieli ameelezea vizuri vile Michael alipigana na shetani na akamrusha. Nabii anasema vita sasa ikatoka biguni ikaja wapi? Duniani hii. Hakuna vita inaendelea biguni sababu shetani alirushwa. Vita inaendelea. It left the angels and it came to men. That's what the prophet has made very clear. Iko na binadamu. Sababu shetani anatumia binadamu. Shetani anatumia watu. Can I read something? The prophet says here, and then we see all along the road the hand of the Lord. They were moving. Wherever we went, the Lord Jesus would meet with us, and there is something about being out to yourself. Out in the deserts, there is something about it that if you are ever alone that way, there is something that draws you closer. That, I guess, is one of the reasons I like those out away places. You get away from the power of the enemy. It's talking about solitude. Kwenda huko ukiwa peke yako. Na hata kama huendi huko nje, hata ukiwa nyumbani, tafuta mahali uwe peke yako. Amen. Ondoka kwa kelele ya radio, ondoka kwa kelele ya television, ondoka kwa kelele ya marafiki, hata ondoka kwa kelele ya simu yako. Sababu hii simu shetani anaitumia sana. Ukweli eh? Ukikaa kidogo kililili kililili. Karara karara, mtu ni kuna mtu anataka, na mkianza mastori mtaongea mastori, huyu ukiweka chini na mwingine na mastori yake. The prophet is talking about solitude. Being out there alone. Somewhere, even in your house, close the door. Be away from interruption. Meditate on the word of God. Say no to any interruption. Sasa kusumbuliwa saa hii. Na hata kama itawezekana, funga simu. There is something about that. Getting time to be with them. Now he says here, this is where I'm coming. You get away from the power of the enemy.
So much as we have here, a devil is almost harmless unless he can have something to work in. Munanisikia? Shetani hana uwezo na hana nguvu. Kama hana chombo cha kutumia, hana nguvu, atakuwa na zurura zuru akitafuta mahali pa kuingia. Ndio maandiko inasema kama wale mapepo walifukuzwa kutoka kwa Mary Magdalene, wale saba, Pride, whatever, all those demons that were in that lady, walikuwa wanazunguka huko huku wakiangalia mahali pa kutua, na hawatatua mpaka wapate media ya kutua, na wanatafuta binadamu. Na ndio kila wakati mtu anajichunguza uone, na hiyo kitu ni Mungu ananiongoza au ni shetani? Hiyo sauti ni ya pande gani? Hiyo sauti ni kulingana na neno. Ni wewe mwenyewe unajihoji, hakuna mtu atakuuliza maswali, ni wewe tu peke yako unajipima, unajiweka kwa mizani, ujue kama hiyo sauti inakuongoza au jambo unafanya ni kulingana na upendo wa Bwana, na upendo wa Bwana, kwa sababu shetani hana nguvu kama hana chombo cha kutumia. Don't put yourself at his disposal. Hiyo ndio sababu we avoid going to some places, kwa sababu hizo mahali kuna mapepo inaning'inia huko. Hiyo mapepo inaning'inia kama ile bats. Naona bats vile zinachikachika huku zinakaanga hivi, zime upside down, naangalia. Hiyo mapepo inaangalia ione ni wapi itaingia. Ni ma spirit. Na ukiingia mahali pengine unaweza shikwa na hiyo mapepo, na wewe ni Mkristo. Na ndio nabii alisema avoid those places. Hata kama wewe ni wa kiroho sana, avoid them. Don't say me I have thus says the Lord. Nothing can happen to me. Nimesikia hiyo maneno watu wakisema. Utajua tu kuta kitu kita happen wakati utawashiria kidogo uende huko. Sababu shetani anakuja kwa kusikia wakati mwingi. He uses the five senses and then he uses the reasoning, whatever those inlets of the spirit. Kwa hivyo lazima tujikinge. Kama vile dada yetu waliiba, tumekingwa na damu ya Yesu Kristo. Ukiondoa damu hauna kinga tena. Ukiondoa neno hauna kinga tena. Ukiingia kwa ufalme wa shetani, kwa sababu kama kwenye siasa huo ni ufalme wa shetani. Ukiingia huko useme mimi nataka kuchaguliwa Kasarani, na wewe ni mwaminio, ni ndugu, umeingia kwa ufalme wa nani? Aha. Ni wewe umejiweka. Hautalaumu mtu. Hii mambo tumeona. Hii mambo tumeona. Amen. Na Mungu atusaidie tusiende laini hiyo. Tumepewa amani ya kutosha. Tumepewa neema ya kutosha. Tumepewa furaha ya kutosha. Hii tumewekwa ndani ya roho zetu. Ni neema za Bwana. Amani, amani, ushindi, ushindi, ushindi. Usiende kutafuta kule kwa siasa au vile nyumba zinatumika kwa anasa. Usiende kwa hiyo ma place watu wanaenda. Kuna wadugu walikuwa wakipentekosto sana, na walikuwa hata wanaiba, wanajulikana kwa nchi yetu. Wakaingia kwa mambo inaitwa mugithi. Mugithi umuthi ukorwo Turako. Turako is hapa juu. Na wanatangaza wale watu watakuja. Atega tutura, hawa watu watakuja. Hii maneno inakuaga kwa radio. Si iko kwa radio, eh? Na unasema mimi hata muziki wa Kikristo utakuweko.
Lakini tutaanza na ile wa ulimwengu. Mchanganyiko. Usijichanganye. Wale wadugu walikuwa wanaenda kwa hizo vitu, wengi walienda up drinking beer na kufukuza bibi zao. Yes. Usijichanganye. Hii ni vita tuko ndani ya, na shetani anahitaji media. Bila hiyo media kutumia, he is harmless. Si mimi nasema, ni nabii eh? Nimalize. Hii ni introduction tu. Sikiza. You remember those devils that were cast out of region? Yule mwenda wazimu. Yesu alitoa ile mapepo. Mnakumbuka? Na wakamuuliza awakubalie waende wakaingie kwa nguruwe. Hawangekaa hivyo na wakaenda. Na pole sana Waislamu bado wanaamini hiyo mapepo iko kwa guru. Semi haiko kwa nguruwe. Ilienda kwa guru, labda ilitoka ikaenda kuingia. Bwana atusaidie sana. Najua mambo ingine, Paul alisema chakula yote kimetakaswa kwa maombi. Hata ukikula ya nguruwe imetakaswa na ikatakasika. Kogo wanakula mbwa. Ni kweli? Sijaribu kuniletea mbwa tutakosana. Lakini maandiko inasema chakula yote imetakasi, ni vile tu sijazoea. Wengine wanakula panya huko China. Ukweli eh? Kwa hivyo hii mapepo sifikiri bado iko kwa nguruwe. Bwana atusaidie. Ile jambo tunasema mapepo ilitafuta mahali pa kuingia na ikaingia. Nguruwe wakati iliingia, nguruwe wakakimbia wakaingia kwenye ziwa. Sijui kama walikufia huko wote. Lakini bado nguruwe wako, hawakumaliza nguruwe zote ulimwenguni, si bado zilikuweko. You know everything has to be in reason. They want to do more mischievousness, hiyo mapepo. So they want them to go in the hogs. So devils must have something to work in, somebody to work through. And that is the way God does too. He has to have us. He is depending on us to work through us. Ujiwashirie tu kwa Bwana atafanya kazi kukupitia. Si ndio? You surrender. Amen. That's all that is needed. Amen. That was for introduction. Now we shall go to where we want to go. Romans, pale tumesoma 1 and 2. Brother Jacob, repeat for us. Na usome kwa sauti. I'm looking at verse 2. There is therefore
There is therefore now no condemnation them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit is life in Christ.
of life, the spirit of life.
For the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death.
Amen. Thank you, brother. Tuliongea tukasema kuna sheria. Kweli? Na hapo ndio tulimalizia. Na hapo ndio sasa tutapiki. Kuna sheria. The law of the spirit of life in Christ Jesus. Looking for my message kama iko kwa Nipatie hiyo mfuko. Hiyo hiyo, leta mfuko. Leta mfuko. Ndio nabebaga mfuko. Watu wananiuliza na hii mfuko ni nini inabebanga? Hii mfuko inakuanga mzito. Sema hii mfuko inabeba vitu yangu, sijui kama iko hapo. Weka labda imewaka hapo. Kama ni sawa, lakini najua what I'm looking for. I'll get it. Amen. Nimepata. I knew what I was looking for. Ilikuwa imeshikana na Bible, naona kama ni Bible tu. Bwana atusaidie sana. Tukaongea juu ya enforcement. Nabii akasema, na hapo ndio tunaanza sasa. What is enforce? What is it? That is what we are talking about. Restore, bring it back to its right owner. If Satan has robbed you of the privilege of being a son or a daughter of God, we have a right this morning by the Holy Spirit to enforce the claim of God. Tell him, bring them back. Bring it back. Bring back our healing. Bring back our joy. Bring back our salvation. Bring back our victory. We have a law. The prophet says here, we can enforce it upon Satan, and Satan will have no choice but just let it go. And if Satan has robbed you, kama shetani the privilege of being a son or a daughter of God, we have a right this morning by the Holy Spirit to enforce the claim and tell the devil, bring it back. Bwana atusaidie sana. Leo hiyo ndio nataka tupindue kwa njia ingine. Hapo ndio tulimalizia. Na Bwana atusaidie sana. Tutaipindua kidogo sana na mtaona hii kwa neema za Bwana vile ilivyo. Amen. Nabii anasema the lawgiver is the Holy Ghost. He is the agent of God to help us to enforce through. Now the only way he can work is when you let him work. And you've got to believe it. Why? There is a law. If I ever get to my text, there is a law. And there is a law given amongst everything. Amen. Mnataka tusikie sheria? Tusikie sheria hiyo Mungu amepeana. Nabii anasema the law. Prophet says, start here. And Brother Wood, Bank Wood said, looking at two little stars, kama usiku eh? Na jua vile nyota zinakuwa, two little stars usiku zinaonekana metameta, so close together, make it look a light. I said, but you know, Brother Wood, according to science, in that deeper, those stars don't look over about 2 inches apart. Ukiangalia nyota usiku unaona kama they are just about very, very close, 2 inches apart. Hizo stars, eh? Si kweli, eh? And they further And they are farther away from each other than we are from them. True? We are talking about God's law. That's where we are heading. And you hear it. And they would start, if they would start to this earth, kuteremuka, take thousands of miles an hour, it would take hundreds and hundreds of years for them to reach the earth. Amen. Very hot. Very hot. I don't know whether you are feeling it like me here. Very hot today. Eh? Hizo nyota unaona kama zinashikana hivi, it will take how many years? Hundreds of to reach the earth. And I said, in all this great vast system, the zodiac system, katika hiyo yote, yet they tell us that they look through glasses and can see 120 million years of light time away, way out in there. And there is still moons and stars. And yet God made every one of them, and he sets in the midst of them. Amen. Did you hear? Where does God set? In the midst of them. We are talking about a law. Amen. That's why we read Romans. Those stars so far away, they don't fall, do they? Where they are, I think there is no pull of gravity or something. Sometimes we get pieces. People say they are pieces of the star. I don't know which one. Like the one that fell some time back in Thika. They didn't know where it had come from. It was taken to the laboratories. Who would go to check that? And they were fearing about its radioactive power. Bwana atusaidie sana. In all that system, God sits in the midst of it to hold it together. The zodiac system. And I said, somewhere in there, I had pointed out to me one time in an observatory, the zodiac, beginning with the Virgin, coming over through the Cancer age, and on down until the last age. The last was the lion, Leo, the lion. You know, the zodiac, you have read these things about the zodiac, the Virgin, and the last one was the Cancer age. The first coming of Christ was the Virgin. The second coming by the Lion of the tribe of Judah. And I said, I tried my best to see that zodiac, and I can't see it, but yet it is there. Alikuwa anajaribu kuangalia aione na hakuwa na hiyo, lakini si bado iko. Mambo ya Mungu haionwi na hii macho ya kawaida. Tulisema inaonwa na macho ya kiroho. Ukubali usikubali, iko. Ukubali usikubali, Yesu alikuja aka kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuka, na sasa anaketi kwenye mkono wa kuume kwa Mungu. Ukubali usikubali, iko. Amen. Mungu wakati wetu kabla ya kuja kwa pili alisema, "I said you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord." Amen. Ukubali usikubali, Elijah amekuja. Najua ukijifungia kwa nyumba useme, leo jua haliwaki, ni wewe unajidanganya. Jua linawaka kali sana. Unaweza jifungia pale, jua haliwaki, ni wewe uoni. Jua liliwaka na linawaka sana mpaka tunalisikia hapa. Lakini wewe unakataa kuo. Kuna nuru imekuja.
Elijah amekuja. Malachi 4 kutayarisha sisi kwa ajili ya kuja kwa pili kwa Yesu Kristo. Upende usipende, iko. Hata kama hukuona ilifanyika. Ile kitu unapaswa kufanya ni kuamini. Amen. Nabii anasema hiyo system, the zodiac system, it is there. Hakuwa angeweza kuiona, alikuwa anajaribu kuona na hii macho, hata upewa ile vitu inaona inaitwa, sijui inaitwa ile inaona mbali. Ungeona, lakini iko. Amen. Tunaongea juu ya sheria. Sikiza. Those who are trained, they know it is there. Those who are, tuanze na wale walikuwa trained. Job saw it. I'm quoting. Job saw it. Man used to look at it. It was a Bible at one day. What was the first Bible? The zodiac. The galaxy system. Job saw it. Akasema, I know my Redeemer liveth. Hata kama hakuwa amemuona, alijua yeye yuaishi. The great I am. Oh, praise the name of the Lord. The word of God is wonderful. Job could see that one day, hata kama hawa wadudu watakula mwili wake, with his own flesh, there will be a resurrection. He will see God. Hakutumia hizi vyombo tunatumia hapa, lakini alikuwa na chombo kingine kilikuwa kinanasa. Lazima uwe na hicho chombo ambacho kitanasa, kitaona mambo ya Mungu, kitapata uwepo wa Mungu, kitaona mbele ufunuo wa Mungu na ile mambo Mungu anafanya. Ukiwa na hicho kifaa hautapitwa na chochote. Hicho kinawekwa ndani ya roho zetu. Haleluya. Job saw it na akaongea juu yake na akasema, ah, glory to God. But in that great whole mass of millions of billions and billions of light years, God sits in the midst of all of it. And he looks down. Paul is in there. Hello? Are we together? Paul is in there. Niendelee. My mother is in there, looking down. You can extend that now. My mother is in there. My father is in there. My brother is in there. My daughter is in there. I'm quoting. Hii ni mimi kusoma nasoma. Oh, glory to God. Looking down. Jacob is true. You believe? Amen. I thought of the order of that heavenly host. Not one of them is out of place. That heavenly host yote iko kwa taratibu. Kila nyota iko kwa taratibu. Iwe ni Pluto, iwe ni Saturn, iwe ni ile Neptune, ina ile wamefubua juzi. Everything is in order. Not one of them is out of order. There is a power that keeps them in that order. Kuna nguvu zinawashikilia. Na tunaongea kuhusu sheria ya Mungu. Kuna sheria Mungu aliweka ambayo inazuia hizo vitu kuanguka.
Wakati kama huu jua limewaka, watu wengine wanamfanya fun. Mimi nasikia kama jua limeteremka inchi moja. Wacha nikwambie, jua likiteremka inchi moja hapa hakutakuwa kitu. Tutakuwa zote tumeng'arishwa. Kweli eh? Kuna nguvu zinawekelea hiyo system pale pale iko inashikiliwa hivi. Everything is in order and everything obeys the laws of God. Kuna sheria ziliwekewa, hakuna moja itakosa kutii hiyo sheria. True, eh? Amen. Then everyone keeps its time perfectly. God's great army. Na kama jua lilishindwa kuchomoka asubuhi ya leo, tungekuwa hapa bado, tungekuwa tunaona na huu usiku umekuwa mrefu sana, na ni jua limechelewa, linacheleangwa. Mbona wewe unachelewa? You go to your place of duty. Kweli eh? Pale umeitwa ukafanya kazi, jua halichelewi. 6:37 kwa pale. Bwana atusaidie sana. Mwezi unachelewa. Wakati wake ukija, unaona kameanza kuonekana kanusu, have a crescent. Na inakuja. Na kila siku inaongeze mpaka inakuwa full. Oh, praise the name of the Lord. These, we say they are wonders. They are obeying God's law. Na hakuna moja inakosa kutii hiyo. Wacha nimalize hapa. Everyone keeps its time perfectly. God's great army. I thought of the soldiers, how that if that moon would happen to get out of order, the earth would be covered again with water. Again, just in a few minutes. Nini na control seasons? Is the moon. Praise the name of the Lord. Kama moon inatoka mahali pake, dunia itakuwa imejaa maji. The earth would be covered again with water just a few minutes. The earth would be just like it was when God decided to use it. In the time of Noah, to have us here on it. The earth was without form and void and darkness, and water was upon the breadth of the earth. And if that moon would ever move, it would do the same thing again. When the moon rocks a little bit, rocks away from the earth, the tides come up. When it goes down, just follows the tide. It is God's great army. Amen. God doesn't need to have the nuclear bomb to destroy this world. He has a great army. Praise the name of the Lord. In the time of Noah, he used it. Maybe the moon just tilted and the waters came pouring. Praise the name of the Lord. When he wanted to destroy Sodom, like the world is in that Sodom condition today, the two angels went there. They were carrying with them fire. Not like this. Sio hivi. Sio hiyo. It was in them. Hawakuwa na kiberiti. They spoke. Glory to God. All these things are tools in God's hands.
All the stars are tools. God's great army. The moon, the sun, the zodiac system, the solar system, call it whatever you want to call it. God's great army. And God sits in the midst of it. They obey a certain law. Okay? Now, so the prophet, they were moving this time with his brothers. Now we went to bed, and then I began to think that not one of those get out of their place. They are all set in place. And if there is a moving anywhere out of them, it is for a cause and will affect this earth. We just seen the results of it now, from some of them moving into their other spots. It is its effectiveness. I thought, if that great heavenly host like that has to keep in its place to make everything in order, what about the disorder of the earthly host? Amen. The major one being the human being. The disorder of the earthly host. How? When one gets out of order, how it throws the whole thing out of kilter. And the whole program of God is upset when one member gets out of order. We should continually to thrive, or we should continue, he says, we should continually to thrive, to keep the order of the Spirit. Keep the order of the Spirit. Amen. Paul says, back to Romans 8:2. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. When you believe the word of God, unapoamini neno, kuna sheria ingine inaanza kutekelezwa ndani yako. Hiyo ni sheria ya Roho. Bwana atusaidie sana. Ukisema umetubu dhambi zako, umempokea Kristo, umepokea neno, hapo hapo ukipata ubatizo wa Roho Mtakatifu, sasa kuna sheria ingine inaanza kufanya kazi ndani yako. Ndio Paulo anasema hapa. Ukitembea katika kimwili ni kifo. Ukitembea katika roho ni uzima wa milele. Unafanya nini? Kupitia roho you mortify the deeds of the body and you shall live. Kuna sheria ingine inachukua mamlaka. Bwana atusaidie. Tuangalie hiyo sheria. Tuangalie hiyo sheria. Kuna mtu ana dosi? Sitaki mdosi. Dada kidogo tu. Pia una nini, toka kidogo urudi. Fanya macho namna hii, sugue. Tamalizia huku, nitapeana mifano mitatu. Kuna sheria iliingia ndani yako. Sheria ya roho. Amen. Hizo vitu zimewekelea huko na sheria ya Mungu. Na wewe umewekelewa sheria ya roho. Ya roho. Nabii anasema, there was a law in Christ. That law is in men. You can bury him to the deepest grave or the deepest sea or the lowest hell. There is a law of the Spirit that God will raise him up again. And you are applying that to yourself, eh? Before we come to it. Na sheria, hakuna kitu utafanya. Kama hiyo sheria ilikuwa ina operate ndani yako, we yako ni kuamini tu. A fish has a law, and that fish can stand up here in the water, and he has a law within him. If he will just let go of that law that is in him, he can sink plumb to the bottom of the sea. Kwa hivyo samaki ako aware kuna sheria inafanya kazi ndani ya it won't bother him a bit. It won't break one cell. You try to do it. That law is not in you. Ile sheria iko ndani ya samaki haiko ndani yako. Lakini iko ndani ya samaki. Na samaki ako aware kuna sheria inafanya kazi ndani yake. Sikiza. You can't do it. But the fish can. He deflates himself with that air, such a way that he can. There is nothing in him to burst open. And he is made that way, and he knows it, and he can enforce that law to take him to the right, plumb to the bottom of the sea, and then raise him back again. Ukienda useme utashika hiyo samaki kwa mkono, utaweza? Ati ukae kwa bahari, ati mimi nataka kushika yule samaki, naona anarukaruka pale, utaweza? Atakuhepa, sababu ako aware kuna sheria ingine inamgovern huko ndani ya maji, hutamshika. Yeye anajua ile kitu nitamshika ni wende na ndoano, uweke ile kakitu sababu anaona kuna chaku na ile kathread hiyo inamshika, lakini uende kwa mkono hutamuweza. Hiyo sasa ni mtego umemnasa. He is aware of the law that operates in him. I am a believer of the word of God. Nothing can harm me. I am a believer of the word of God. Though this body will decompose, yet he will raise it up. There is a resurrection because there is a law that operates in me, and I'm aware of it. There are no enough demons in hell to retain me in the grave. I'll rise up on the resurrection morning. Praise the name of the Lord. When the trumpet of the Lord shall sound, and the dead in Christ shall rise, those who are alive shall be changed in the twinkling of an eye. There is a law that is operating with that. God put it there. Nothing can stop it. Ah, unajua hii mambo tunasoma tu intellectually. There is a law. I'm telling you, we are reading it. Amen. The prophet says, the fish is aware of that law. What about a bird? Ndege. Bird has a law. Its body is material, just like mine. Tunakulanga kuku. Na ile tutura inaitwaje? Jiwa. Tunakula. Kasoni. Huh? Tunakula. It's material. The body is material. It has a mass. And mass is anything that has weight. Amen. And according to science, any mass, when you throw it in the air, it has to respond to the pull of gravity. So there has to be a law to make sure the bird stays in the air. The way it spreads its wings, it can fly plumb out of sight. That is against science. They claim it is earthbound. Gravitation has to hold it in it there, but it can defy gravitation, lift itself right off and go right out on out, because it has to put the law that is in it to work, and it is built to possess that law. Imeundwa ifanye kazi na hiyo sheria. Unaona kana kurakura mahindi au tuvitu pale, hujui hata huoni ile vitu kana kurakura pale. Ukifanya hivi inaseka ni kameruka. Nimeshangaa sana, kuna paka wanashika hiyo tuvitu. Paka ni hatari sana. Unaona paka amekaa hapo nafiki hiyo kakitu kakijuka kurukaruka, unaona mara moja paka anaruki. Lakini kawaida hiyo kakitu upaswi kushika hivyo, kanaru, kwa sababu sio kama wewe, kanaobey sheria ingine. That's a believer. Amen. I'll mount on the wings of an eagle. I'll mount on the wings of an eagle, an eagle, an eagle. I will walk in the grace of His Spirit. If I just learn to wait upon the Lord. They are there. You cannot see them with this naked eye, but they are there. You are an eagle. You are meant to fly. Oh, glory to God. You can go to a denomination, and when you are there, you find your heart is still getting hungry and hungry. The choir cannot help you. The things that are done cannot help you. And you realize, I'm out of place. This is not my home. When you are an eagle, you are not settled over there. Hata kama kulikuwa na kuku manatafuta chakula kule chini, unaona vile wewe hutaweza kufanya hiyo kazi. Hiyo ni ya wengine. Wachia kuku. Wewe ni tai. Umeumbwa kuruka. Amen. That is God's great revelation. You are meant to fly and fly higher than any other bird, because in you there is the nature to fly higher and higher. As a believer, I usually say, when you are seated here, the wings are growing. Amen. I've watched birds as they develop wings. Mbeleni hakuna kitu, unaanza kuona tu vitu namna hii tunatokea tu vitu tudogo tunatokea, tunaendelea tu tukikua. Alafu mwishowe utaona kuna maba. Hiyo ikiingia, afanye hivi hutampata. Memonyoka. As a believer, we are not made to live and last here. Amen. We are rapturing material. It's always good to be aware. The fish is aware. And the bird is aware that they possess something man doesn't have. That's why it flies. Inakuacha na imeenda. Utaacha ukiangalia kameenda pande gani? Kwisha. Na unaona zikiwa zingine zina glide tu. Glide tu. In the air. Hakuna kuwa ina balance huko. Ina glide. Ingine inapelekwa na upepo vile upepo unaenda. Wakati haitaki kushoka, inaenda inapelekwa inaenda. As a believer, you walk in the grace of His Spirit. We are talking about this conflict. There is a law. And the law that you have, you are supposed to enforce it. And the agent of enforcement is the Holy Ghost.
Ndio tulisema, what God has given to you, there is a squatter who sits over it, preventing the blessings of God and the joy of the Spirit, the joy of the Lord in you. Hataki uwe na furaha ya Bwana, usiende karibu na Bwana zaidi, usimpende Bwana zaidi, anaweka vizuizi na vikwazo, anakalia ahadi zako. Ukijua hivyo, utaita the agent. Kama yule mzee nilisema niliita, nilikuwa bodia kubwa, akasema nilikwambia sitaki siku moja kuinua sauti kwa ajili yako. Na jamaa akaogopa, kaona huyu mzee sio ya kuchezewa. Wale walikuwa Sade, mnakumbuka hiyo kesi, nilikuwa sitaki kurudia. Mali yako imekaliwa na adui, unapitia kule ukiangalia na kule, na ile ni yangu na ile ni yangu, lakini huna uwezo huko, hutafika huko, ni kwangu. Unaona ile, jaribu kidogo utakiona. You need a higher power. Said the Holy Ghost. The promises of God. Pray over it. The prophet says, it can defy gravitation, lift itself up, go right on, because it has to put that law in it to work, and it is built to possess that law. Now I'm beginning to feel religious. Now we have a law, the law of life in us. Only thing you have to do, you are made and born and placed here in the body of Christ as sons and daughters of God. You don't have to knock down to the devil. We've got a law, and that is the law of the Holy Spirit. The only thing you know you have to do is know how to let go and let God. And you keep fighting at it. Keep fighting at it. And it won't never work. He can't defeat you. When you let go and let God, that is all God wants. If the fish said, wait, I'll catch my breath and real good. I'll breathe up a little oxygen in me. I'll see if I can go down. No, he does that, he'll burst open. If the bird says, I'll see how fast I can run down here and maybe I'll take off. No, he won't do it. He'll fall down. See, he's got to know how to control, how that law can control him. And the same way it is with us. It isn't what we fight and pull and hurry. It isn't what we fight and pull and hurry. And oh, if I don't get that, if I don't get that, that's not it. It's to know that the law of life is in you and you just let go and let God. Then he takes you to your healing. He takes you to a baptism of the Holy Ghost or anything that he has promised. Any claim that he has given you is yours. And by letting go and letting God, that's the way to achieve it. Know who you are. Know there is a law operating in you. Sikubali shetani akushinde. Pray. Release yourself to him. Remind him of his promises. Mkumbushe ahadi za. Si tunafanyanga hivyo. Lord, you have promised me in your word. Only believe. That's the way to overcome. And because we can't finish this today, I believe we have got in a A good stopping point. We want to overcome. Amen. I'm a soldier of the cross, a follower of the Lamb. Number 12. We have penned off. Might continue in another dimension, but you know where you are. That law is operating. The law of the Spirit of God in Christ Jesus. Christ couldn't remain in the grave. The Lord lifted him. The believer can't stay in the grave. The Lord lifts him.
Amen.
Amen. We have to obey that law. Just like the stars are held there.
Oh, yes.
They are not out of cater. Everything is in its own position, waiting for the next command. Tunaweza kusimama. Am I a soldier of the cross, a follower of the Lamb? Shall I fear to own his cause or blush to speak his name? Amen. Am I a soldier of the cross, a follower of the Lamb? And shall I fear to own his cause or blush to speak his name? And when the battle is over, we shall wear a crown. Yes, we shall wear a crown. Yes, we shall wear a crown. And when the battle is over, we shall wear a crown in the new Jerusalem. Wear a crown, wear a crown, wear a crown. When the battle is over, we shall wear a crown in the new Jerusalem. Master up to the sky of glory. While others fought to win the crown and sail through.
I must fight if I would reign. Increase my now bear the toil that you are the Prince of the. We are free. All is over, we shall wear a crown. We shall wear a crown. We shall wear a crown. And when the battle is over, we shall wear a crown in the new Jerusalem. Thank you. A crown, wear a crown, wear a crown, shine, shining crown. And when the battle is over, we shall wear Mungu Baba, kama mwimbaji aliimba, sure I must fight if I will reign. Increase our courage, increase our boldness, increase our love for you, love for your word. God, increase our faith that we will be able to bear the toil and endure the pain we have go through, because we know who we are. We are God's eagles. We are made to fly high. We are made for the rapture. Thank you, Heavenly Father. We believe we are rapturing material because your word abides with us. Break every fetter. Break every barrier. Break every power of unbelief. Continue to give us a joy of salvation. The things that the devil tries to deny us, we know in Jesus' name we possess every promise. That is why the psalmist sang and said, every promise in the book is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in thy love divine. And we believe by faith we shall make it after all. Thank you, Jesus. Continue to equip us that we shall not put ourselves at the disposal of the devil, but we shall separate ourselves like the sheep of your pasture, led by our shepherd, the Lord Jesus Christ. Bless our hearts, Lord. Forgive us of our many failures. Cover us with your blood. With our eyes closed, I don't know whether there is one who would raise their hearts and say, I don't want to miss it. I want to be there when the roll is called up yonder. Raise your heart, we pray together. You want to accept Christ as your Savior? Raise your heart, we pray together. Heavenly Father, cover us with your blood again, where the devil cannot get access. But we are protected because, Lord, we are under the rock and the rock over us. Where the enemy cannot find us, we are shielded from all harm, from all danger. Thank you, Heavenly Father, even for your word. May it be anchored in our hearts. As we come to the cross of the fellowship and the service, Lord, abide with us. Give us more grace to overcome in this evil hour. We want to come together again as we pray for Sister Simon, praying for your deliverance and for your healing hand. God, touch her, that she will be well. And all the powers of darkness shall be scattered away, and our sister will rise up in the grace of your Spirit, in the name of Jesus.
Touch the son of Brother Bareke. In the name of Jesus, deliver him from whatever ailment has affected him. We pray for his deliverance and healing. Master, remember him. Make him well. In Jesus' name. Thank you for Sister Wabari. Thank you for Sister Waruguru. We pray for them. Where they are planning to travel, God, may your grace surround them. Give them good health and strength, that they will abide in you. And Lord, they will continue to see your mercies and your presence and your daily provision. God, we pray for them, that you stand with them, that they will continue to confess your name, because you are a great God. Even those who will be traveling elsewhere, here and around, remember them, Jesus. Thank you for Brother David. He has lost his phone, but Lord, we pray that you provide unto him in a miraculous way. Make a way for him. Thank you for your protection. When we travel, when we come back, it is you, Jesus, and you've taken care of us. Now dismiss us with your blessings as we go away, in Jesus' name. Amen. Bless you. Yes, Brother Abu. Want to pray for Brother Abu? Akuwa hasikii vizuri. Sema ako na mahitaji ingine ya kiroho na kimaumbile. The Lord is our provider. Heavenly Father, thank you for our precious brother. Thank you for his study in your word. Amesikia neno na amejua neno ni la kweli. Help him to fly high. Where he is unwell, may you touch him. May you provide his healing. In the name of Jesus. The devil is a squatter. He has no power on our brother. But our brother is the Holy Spirit's abode. Touch our brother, heal him, Jesus, deliver him, Master, and set him free. For these other material needs, Lord, you are the provider. Make a way for him, that you testify of your miracle, even for his spiritual needs. Stand by him, stand for him, give him victory. In the name of Jesus Christ. Amen. God bless you. God bless you so much. We are free to go now. We sing one more song. Nimesema Jumapili tuko na meza ya Bwana. Amen. Kwa hivyo ibada zitakuwa mbili, ya asubuhi na ya kutoka saa afternoon. I just want to sing us to sing this chorus. So just be faithful, believe his word. Stay with the message that you have heard. Listen to the prophet. His message hit. Amen. 290. So just be faithful, believe his word, stay with the message that you have heard. Listen to his prophet, his message is. In these trials, so near the end. As we go out, Christ from glory doth now descend.